Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira pasi ya Toula Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua.
Karibu Ushanga TV, kituo chako pendwa kabisa, kituo bomba kinachokuletea matangazo ya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaposikia sauti hii bwana, habari bomba za kimichezo, habari sahihi unazipata hapa. Unachotakiwa ukifanya ni nini? Ni kusubscribe, kukomenti pamoja na kushare. Hapo utakuwa umemaliza kabisa. Msikilizaji kwetu.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Ushanga TV kwenye kituo chako bora kabisa ambacho unajipatia taarifa nyingi za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Upo nami Hussein Hamisi Ushanga kukupaza na kujuza. Lakini tena napatikana kwa mitandao ya kijamii kama Hussein Ushanga 28, unapata uzuri kabisa Instagram, TikTok na Facebook. Hivyo andika tu Hussein Ushanga 28 kanifollow kule kiuzuri kabisa. Lakini kitu cha msingi tena ambacho usisahau kabisa kusubscribe kwa channel yetu, subscribe Ushanga TV, then comment, share na ulike. Utakuwa umefanya jambo la maana kabisa mtazamaji wetu. Sababu gani? Hichi ndio kitu ambacho kinakupa burudani, kinakupa raha na kinakupa habari zote za kimichezo ambazo zinazojiri na ambazo zilizojiri. Kaa nami mwanzo mpaka mwisho, usisahau tu kusubscribe, kucomment na kushare. Ni jambo la maana kabisa. Wachezaji gani waliosajili kwa nafasi gani na nani ametoka na nani ameingia, na je, huo kwa mtazamo wangu, kwa mtazamo wako, kwa je, huo usajili waliofanya Simba au waliofanya Yanga unaweza ukatiki au unaweza ukawasaidia kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine? Usiondoke, kaa nami mwanzo mpaka mwisho, takujuza kiuzuri kabisa. Bwana naanza na Simba Sport Club. Simba Sport Club bwana Simba Sport Club mchezaji waliomsajili anaitwa ni Anthony Mlingo. Huyo Anthony Mlingo ni under 20 ya Namungo FC, lakini mpaka sasa amesajiliwa na Simba Sport Club. Huyu ni mchezaji anacheza upande wa kulia, anacheza upande wa kushoto. Kwa hiyo baada ya kuondoka huyo Mohamed Hussein Tshabalala, wamemsajili huyu mchezaji Anthony Mlingo. Huyu ni Mtanzania kabisa, ni under 20 ambaye anakuja kulisi mikoba ya Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu Mohamed Hussein Tshabalala na Valentine Nouma wote wameaga Simba, wameondoka Simba. Kwa hiyo anatakiwa tafute mbadala wake ambaye anaweza kucheza kama wao. Kwa hiyo wenyewe wameona mtu mzuri kabisa atakuwa Anthony Mlingo ambaye ni kijana mdogo kabisa ambaye bado ana umri wa kucheza, bado ana miaka mingi ambazo anaweza akafanya kitu kikubwa akiwa Simba akipewa nafasi. Mchezaji mwingine huyu ni Bajel. Huyu Bajel ni mchezaji wa timu ya taifa au timu ya taifa ya Kenya, ambao Kenya wenyewe wako wanashindana CHAN, lakini huyu Bajel amejiunga na Simba Sport Club kwenye hili dirisha na mpaka sasa wako kambini Misri. Kwa Bajel ni mchezaji hatari sana, ni kiungo hatari sana ambaye anakuofa vitu vingi kiwanjani, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye ana passing ability nzuri, anapokonya mipira, anatengeza nafasi, yani kila kitu unachokitaji kwa Bajel unakipata. Kwa hiyo Simba hapa wamelamba shavu na mchezaji mzuri sana huyu. Kwa hiyo Simba hapa watakuwa wamefanya kitu kizuri na huyu atakuja awasaidie kuwapeleka sehemu nyingine huyu Bajel. Mchezaji mwingine waliomsajili Simba huo si mwingine, anaitwa Lasene Kante. Huyu ni mchezaji bwana, mchezaji hatari sana, huyu ni kiungo hatari sana ambaye anakupa vitu vingi, ana block mipira, anaharibu pasi, yani kila kitu ambacho anachokitaka, kila kitu ambacho anaweza akakifanya namba 6 huyu hapa anakifanya. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana ambaye Simba Sport Club wamempata kuja kusaidizana na Kagoma. Kwa sababu gani? Ngoma ameondoka, Mavambo ameondoka, Okejepha ameondoka. Kwa hiyo wameleta mbadala wao, na mbadala wao wameona Ngoma, Kagoma, wameona Ngoma, Mavambo na Okejepha atakuwa mbadala wao ni Lassen Kante. Huyu ni mchezaji hatari sana ambaye anakupa vitu vingi akiwa uwanjani. Mchezaji mwingine usi mwingine anaitwa Rushine, na huyu mchezaji wa timu, mchezaji wa Mamelodi Sundowns, lakini amejiunga na Simba kwa mkopo kutokea Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji hatari sana, mchezaji mzuri. Huyu hapa ni beki ambaye anakufa vitu vingi akiwa uwanjani. Kwa hiyo Simba hapa nahisi wamelamba dume. Kwa sababu gani wamemsajili huyu hapa baada ya Che Malone Fondoh kuondoka? Kwa hiyo Simba Sport Club hapa nyuma watakuwa wana Chamou Karaboue, watakuwa na Rushine ambaye ni mchezaji mpya, na mwingine mchezaji atakuwa ni Hamza. Kwa hiyo Simba Sport Club wamesajili wachezaji kwa mahitaji ya mwalimu na mahitaji ya namba. Bwana, namba gani imepungua? Mchezaji mwingine Semfuko ni mchezaji mzuri sana ambaye Simba Sport Club wamemsajili. Huyu ni beki. Kwa hiyo wamemsajili, huyu ni beki wa Coastal Union, kwa hiyo wamemsajili kuja kuongeza nafasi kwenye Kwenye backline. Kwa hiyo tegemea Semfuko kumuona mwakani tena, kumuona msimu ujao akiwa na Simba Sport Club akionyesha vitu vingi ambavyo alikuwa anavionyesha Coastal Union. Mchezaji mwingine si mwingine ni Jonathan Sowah bwana hili ni balaa jingine. Huyu Jonathan Sowah ni mchezaji hatari sana ambaye aliwaadhibu Simba pale kwenye uwanja wa Liti kule kwenye uwanja wa Liti kule Manyara kule Babati. Kwa hiyo Jonathan Sowah amejiunga na Yanga kulikuwa kuna tetesi nyingi sana kuwa ataenda Yanga au ataenda wapi, lakini mpaka sasa amejiunga na Simba Sport Club na ndio ni mchezaji ambaye hatari sana kwenye ligi, ndio forward ambaye hatari sana kwenye ligi msimu uliopita, kwa sababu amecheza mechi 13, amefunga magoli 13. Kwa hiyo kila game alikuwa na wastani wa kufunga goli moja. Kwa hiyo Jonathan Sowah ni mchezaji hatari sana ambaye amejiunga na Yanga, amejiunga na Simba kutokea Singida Black Star. Kwa Simba na hisi wamepata mchezaji mzuri sana kwa sababu kule mbele wana Ateba, wana Mukwala na wana Jonathan Sowah. Kwa hiyo nadhani Simba ya mwakani itakuwa Simba hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu ina wachezaji ambao ina maforward ambao wana uchu na goli. Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye ana uchu na goli, Mukwala ni mchezaji ambaye ana uchu na goli. Kwa hiyo tutegemee Simba mwakani itafunga magoli mengi sana kwa sababu imepata wachezaji ambao wazuri na wachezaji wazuri na ambao wachezaji ambao na wachezaji imepata wachezaji wengine ambao wanaweza wakawalisha vizuri. Kwa hiyo Bajeli ni mchezaji ambaye analisha vizuri. Mchezaji mwingine huyu ni anaitwa Morris Abraham. Morris Abraham huyu ni Mtanzania kabisa ambaye alikuwa anacheza soka la kulipwa, lakini amerejea Simba Sport Club na alikuwa na Simba Sport Club tangu nusu msimu ulivyoanza mpaka sasa yuko na Simba Sport Club. Kwa hiyo mwalimu ameona vitu vingi kwake, kwa hiyo ametamani kuwa naye.